Taarifa nilizonazo, nadhani Simba wataachana na Kante.
Ndio. Kante.
Ya possibility ya kuachana naye ni kubwa. Nadhani kwenye masuala ya kiufundi, kocha Steve Barker kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavihitaji ambavyo kwa Kante havipo. Kwa hiyo I think replacement yake inaweza kuwa yule kiungo Nigeria ambaye klabu imemsajili kutokea Stellenbosch pamoja na addition ya Kevin Nashon.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kilichobaki ni kwa Neo Maema ambaye iko 50-50. Taarifa nilizonazo ni kwamba kocha anahitaji Neo Maema aendelee kuwepo. Lakini ugumu pekee ulioko ni kwa baadhi ya viongozi, na nadhani ni kwa haya ambayo Magunga ameyasema, masuala ya mshahara, kwa sababu mshahara ambao alikuwa analipwa umechangamka kidogo, na Mamelodi Sundowns walikuwa wanalipa asilimia 80 ama 75 ya ule mshahara, alafu Simba wanalipa kiasi kilichobakia.
Naam.
Kwa hiyo hicho kiasi kilichobakia chenyewe bado ni kikubwa significantly tu.
Ndio.
Kwa hiyo kumekuwa na hiyo push ya kujaribu kumtaka pengine ashushe salary demands, lakini Steve Barker anahitaji sana Neo Maema aendelee kuwepo kwenye club.
Haya, sawa sawa. Magunga, kuna hao wachezaji watatu. Status ya Neo Maema tayari umeshaizungumzia vizuri na imeeleweka kwelikweli, masuala ya mshiko, lakini kuna Kante na Loemba. Wewe ukipewa nafasi hivi sasa kukata mojawapo, utamkata nani?
Kwa wachezaji wawili.
Yep.
Kwa sababu Neo Maema ni kiungo mshambuliaji, manake ndamreplace kwa kiungo mshambuliaji mwenzie.
Naam. Sawa, Maema tayari ushamzungumzia. Loemba na Kante,
Ya kiukweli mimi naamini kati ya Loemba na Kante, tukitumia tu nadharia ya msimu uliopita, Kante alikuwa mchezaji muhimu sana kuliko Ino Loemba.
mmoja abaki hapo. Naam.
Na Kante amecheza dakika nyingi sana kuliko Ino Loemba.
Naam.
Na ukiangalia kwenye, of course Simba amesajili kiungo mwingine kutoka Stellenbosch, Jabar, kwenye lile eneo.
Yeah.
Lakini mi bado naamini Kante anaweza akaongezea kitu cha tofauti kwenye lile eneo. Wakati mwingine kwenye eneo la ushambuliaji Simba ana viungo washambuliaji wengi sasa hivi. Kuna Chama anakuja huyo Neo Maema, kwa sababu ukiwa na Jabir Kagoma pamoja na Kante na Ashon pia, manake Neo Maema majukumu yake atakuwa tofauti na msimu uliopita.
Yeah.
Neo Maema atasogea tena juu. Akisogea juu pale pana Chama. Na usishangae kama ni Seura ataendelea kusalia kuelekea msimu ujao, manake kuna asilimia kubwa sana Ura anaweza akatumika pia kama kiungo mshambuliaji wa kati au kutokea pembeni, kwa sababu Keletso amesajiliwa ndani ya timu.
Yeah.
So tayari kuna kundi kubwa la wachezaji kwenye yaji. Na sehemu ambayo mimi naamini Simba anahitaji nguvu kubwa ni kwenye eneo la viungo wa kati wale, kwa sababu lile ni eneo muhimu sana. Mara nyingi timu inajengwa kupitia pale. Ukiwa na viungo wa kati ambao wana umahiri mkubwa, na tayari Kante amecheza hata Champions League last season akiwa na Simba, amecheza kwenye ligi tayari ni proven. So kuna kitu ambacho anaweza kukuongezea. Jabiri ni mchezaji mzuri sana, lakini wakati mwingine hutaki kuriski kiasi hicho. Yaani upunguze mchezaji kwenye nafasi yake ambaye alikuwa anacheza kwa sababu ya kuminject yeye. You never know, mchezaji anaweza akaja na mazingira yakamwendea tofauti.
Na mimi nakubaliana na wewe kwenye issue ya Kante, kwa sababu kwanza pia bado Simba wanahitaji sana kiungo mwenye sifa zake, kiungo wakati mwenye sifa zake. Kante ana height, ana kuofa physicality ambayo uipati kwa Kagoma, uipati kwa Kevin Nashon, na pia huwezi kuipata kwa huyu Ibrahim Jabar.
Yeah.
Ibrahim Jabar ni kiungo mzuri, lakini height yake inamaanisha kwamba kuna baadhi ya mechi utamuhitaji Kante kwenye namba 6 pale kwa ajili ya physicality ambayo Ibrahim Jabar hawezi kukupa. Kwa hiyo kwangu mimi I thought pia Kante ni mchezaji muhimu. Hata Loemba sio mbaya, lakini nafasi ya Loemba wapo watu wengine ambao wanaweza kuofa kitu kile kile kama yeye anachokiofa.
Yeah.
Kwa hiyo it's easy ku dispense na mchezaji wa namna hiyo.
Yeye ameofa nini Loemba mpaka sasa?
He is a good player. Ni nafasi tu consistently kuwepo, na ni muhimu pia, unajua watu waelewe kwamba kwenye timu hauhitaji wachezaji wa kwanza tu, unahitaji hata wachezaji wanaotokea bench Wawe wanafikia standard ya wale wanaoanza.
Okay. Ndio.
Yani sio kwamba eti ukitoa wale wanaoanza tofauti yao na wale wanaoingia inakuwa ni mbingu na ardhi. Ama unatoa mchezaji ambaye ni 8.5 unaingiza mchezaji ambaye anakupa 5.5. Kuna tofauti kubwa hapo katikati ambayo kiufundi inashusha kile ambacho kinatokea uwanjani. Kwa hiyo unaweza ukaachana na Loemba kwa sababu una Neo ni attacking midfielder, una Chama ni attacking midfielder, una Morris ni attacking midfielder, lakini hata hawa Anicet Oura pamoja na Keletso ni mawinga ambao wanaweza kucheza kwenye eneo la attacking midfield.
Yeah. Yeah.
Ibrahim Jabbar naye pia ni midfielder ambaye anaweza kukupa service kwenye eneo la kiungo cha juu. Lakini katika wote hawa mimi kwa macho yangu mtu ambaye namuona na kitu cha tofauti ni Alassane Maodo Kante. Kwa hiyo of course siwezi kupingana na Steve Barker kwa sababu vyanzo vyangu vinaniambia kwamba Steve Barker amesema kwamba Kante ni mtu ambaye wanaweza wakamreplace
Yeah. Yeah. Na hapo hapo Magunga, kwenye chanzo hapa ili tuongezee nyama story hii ambayo tunaizungumzia, naambiwa hapa Loemba na Kante wote watakatwa.
Na kitu kingine mkai, Yeah. Maanake kuna wachezaji wawili ambao wataingia kwenye timu.
Yep.
Sawa, lakini hao wachezaji maanake wawe na ubora mkubwa sana kuliko hao
kuliko anaoondoka.
Kuliko anaondoka, yeah.
wanaondoka. Yes, kwa sababu Kante binafsi nilikuwa naamini Kante anahitaji msimu wa pili.
Ni kweli.
Loemba alikuwa hahitaji.
Yeah, sasa na hapa namzungumzia Kante kwanza.
Sawa.
Ya Kante alikuwa anahitaji msimu mwingine wa pili kwa sababu
Ukimaliza umzungumzie na Loemba.
Naam.
msimu wa kwanza amekuja, unajua kwa bahati mbaya sana wachezaji wanaokuwa wanahojiwa na mashabiki, wadau, hata sisi wachambuzi kwa asilimia kubwa tunazungumzia wale wachezaji ambao impact yao imekuwa kwenye kufunga zaidi ama kutengeneza nafasi.
Yep.
Lakini kwenye timu kuna wachezaji ni ma silent partner, yani wanafanya kazi nyingi, yani kazi nyingi za msingi ambazo huwezi kuziona kwenye macho tu ya kawaida, kwa sababu mtu anaweza kana angalia mpira, kana angalia lile tukio la mwisho kwa pale assist imepigwa, mtu fulani amefunga.
Yeah.
Sasa hata kwa Ino Loemba wenzangu wanaweza wakanisaidia. Mimi binafsi sioni kama Steve Barker anamwamini Ino kama yule classic number 10. Yani kwamba huyu Ino naweza nikamtumia kama namba 10 nyuma mshambuliaji. Nadra sana. Unajua hata msimu uliopita baadhi ya mechi Ino alikuwa anatumika kwenye ile jukumu la namba 9 kivuli. Na hata kwenye hii pre-season mechi mbili, ya kwanza na ya pili, Ino ametumika pale. Nakumbuka mechi nyingine kubwa ilikuwa mechi ya dabi.
Ya iliyochezwa Zanzibar, si ndio?
Yes, Ino alicheza kama namba 9 kivuli.
Yep.
Na unajua Ino akicheza kama namba 10 bado anatafuta ubora wa Ino kwenye ile eneo, kwa sababu una Chama ukimweka pale anaweza akawa ni mtu ambaye anakupa ubunifu zaidi.
Yeah.
Maema ukimweka pale, Maema ni kama ni controller, mdhibiti. Yani anaiamuru timu ifanye vile ambavyo anataka yeye kupitia miguu yake.
Yeah.
Watu wengi wanasema hana kasi. Sawa, inawezekana hana kasi ya mwili, lakini ni wachezaji ambao Maema, Chama ni wachezaji ambao ile kasi yao ya kufikiri ni kubwa sana. Mchezaji anayetoka South Africa na amecheza kwa misimu takriban mitatu minne, huwezi kuniambia hana kasi.
Yeah.
Ubaya ni kwamba tunataka kuweka wachezaji kwenye mitazamo ambayo tunaifikiria sisi, au una compare kasi ya Mpanzu na kasi ya Maema, haiwezi kuwa sawa.
Yeah.
Lakini tunachofikiria sisi, tunachokihitaji, mimi ninachokihitaji ni kuona ile kasi ya kufikiria kwa wachezaji inashabiana, na hata kama inatofautiana, kusiwe na tofauti kubwa sana. Kwa nafikiri binafsi kwenye eneo la viungo washambuliaji bado nasimamia pale pale kwamba viungo washambuliaji kwa Simba nafikiri pametosha, lakini kama wanatakiwa kuongeza mchezaji mwingine, kama Kante anatoka anataka kuongeza mchezaji mwingine, basi wasilete central midfielder, waende kutafuta defensive midfielder.
Naam. Naam. Okay, sawa. Kavion, naye una mchango gani katika hili ili tuondoke hapa?
Mimi binafsi nadhani kwenye eneo la kiungo msimu uliopita nadhani Simba walikuwa na control sana, ambapo walikuwa wanacheza Alassane Kante pamoja na Kagoma. Kwa kuna utulivu ndani ya pale, kunasema kuna middle of the park. Kwa nini kwa kuna utulivu? Kante anaweza sikuofa sana kwenye eneo la ukabaji kwa sababu sio mzuri kwenye hilo eneo. Ni more of kama namba 8 na box to box, ni mtu ambaye anatembea sana. Ukimpa majukumu ya kukaba ama kumfanya yeye ndio kiungo mkabaji wa timu siku hiyo, unaweza usipate ubora wake. Lakini ukimsogeza juu zaidi kidogo tu pale kwenye eneo la namba 8, tumeona impact yake. Anaweza asiwe na assist, lakini kwenye zile build up phases za kutengeneza mabao msimu uliopita amekuwa anahusika sana.
Yeah.
Kwenye zile movement tunasema kwamba transition, Simba wanatoka kwenye kujizuia wanakwenda kushambulia.
Kuna pasi nyingi sana ambazo amehusika, either ni pre-assist au nadhani hizi ni pre-assist nyingi sana amehusika kwenye kuifanya timu inatoka haraka kutoka nyuma kwa pasi moja tu. Anaifungua timu ya tunasema timu pinzani, either ni Anicet Oura au Chama na receive mpira then mshambuliaji anafunga. Amekuwa bora kwenye hilo eneo. Loemba watu wanashindwa kuelewa, hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa ni nafasi ipi kwake bora, akicheza kama kiungo namba 8 au akicheza kama namba 10. Hiyo ndio kitu ambacho yani ukiwa na mchezaji ambaye anakupa nusu nusu inakuwa ni changamoto kwamba haujui ni kitu gani bora anaweza akakupa. Na kwa nini inakuwa hivyo? Unapokuwa unacheza nyuma ya mshambuliaji tunategemea tuone ubunifu mwingi sana kutoka kwako. Lakini changamoto imekuwa anakaa sana na mpira, na ile nyakati ambayo anapaswa kuuachia mpira anaupeleka mpira sehemu ambayo sio sahihi. Na hiyo ndio imekuwa sehemu ambao wana Simba wanaipigia sana kelele.
Sahihi kabisa.
Mashabiki wa Simba wanaipigia sana kelele kwamba simple pass kwake anaifanya inakuwa pasi ngumu, na anapoachia mpira inakuwa pasi tena haina maana.
Yeah.
Akicheza nyuma mshambuliaji, akicheza eneo la namba 8 ni eneo ambao unamuona labda anakuwa comfortable kwa sababu either kwa sababu anapenda kukaa na mpira cha kwanza, anaweza tunaweza kusema anaweza akakokota mpira maeneo marefu, kitu ambacho anachokipenda, pasi za pembeni, kushoto, kulia ni vitu ambavyo yupo comfortable.
Yeah.
Yes, anaweza akawa miongoni mwa wachezaji ambao timu mkihitaji kuituliza anaweza akakupa huo mchango kwa sababu si anakaa na mpira. Ina maana kwamba timu mnakaa na mpira kwa muda mrefu, lakini end product unapokuwa unacheza haya maeneo namba 8, namba 9, no, namba 8, namba 10 kama kiungo mshambuliaji, watu wanataka waone matokeo ya mwisho.
Ndio.
Sasa tukija kwenye matokeo ya mwisho, hauna magoli, hauna assist. Watu waone hata zile tunasema zile pre-assist kwamba pasi ya pili kabla ya kwenda kwa mtu ambaye anaenda kutoa assist pia hawaioni. Kwa hiyo ndio maana unakuta inapokuja kwamba majina ya kuyakata, jina la Ino Loemba linakuja, ndio hapo utofauti wake unakuja na Neo Maema. Maema ameshajipambanua kwamba ukiniweka kwenye eneo la namba 8 nita support team either kwenye build up phase kutoka chini, na ukinisogeza juu nitaifungua timu ya timu pinzani.
Bwana Kavyo Nasri, ni kupongeze kweli kweli. Sasa ushajipambanua ndani ya Crown Sports. Umezungumza vizuri sana. Hongera sana. Karibu Jessica.
Okay, sawa, tukiachana na hao sasa, upande mwingine Bakari Nondo Mwamnyeto anataja kuongeza mkataba.
Naam. Naam. Naam.